Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo pamoja na bondia raia wa Afrika Kusini Kuveza Katembo wametembelea kituo cha michoro ya miamba Kondoa kwa lengo la kujionea vinavyopatikana katika miamba hiyo. Akieleza historia na vivutio vilivyopo katika kituo cha michoro ya miamba Kolo, mkuu wa kituo hicho Zuber Mabie amesema kupitia wakala wa misitu Tanzania Kondoa imebahatika kuwa na urithi wa dunia kupitia michoro ya miamba ambayo ilikuwa ikitumika kama njia ya mawasiliano.
Michoro ni urithi wa kiutamaduni ambao tumeachiwa na babu zetu, urithi ambao unaonesha picha zilizochorwa na wazee wetu, ikiwa ni njia ya mawasiliano ya kale zaidi kabla ya kugundulika kwa maandishi. Hawakuweza kuandika maneno kama haya. The only thing ambao walikuwa wanaweza kufanya ilikuwa kitu ambacho walikuwa wanaweza kuandika ni kuchora picha. Yaani ile picha ndio ilikuwa njia ya wao kuweza kucommunicate na kizazi kingine. Kwa michoro ambayo inapatikana katika Tanzania, eneo hili la Kondoa ni michoro mekundu, lakini tuna michoro pia meupe na kuna michoro michache meusi na rangi nyingine kama ya njano. Kwa hiyo michoro mekundu ndiyo michoro ya kale zaidi yenye umri mkubwa, inasadikiwa kuwa na miaka kati ya 2000 mpaka 30,000 au mpaka 50,000 kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanywa. Lakini pia tuna michoro meupe ambayo ni sio ya kale sana, ni ya kale ukilinganisha na umri wetu, lakini sio ya kale sana ukilinganisha na umri wa ile michoro mekundu. Kwa hiyo michoro mekundu ambayo ndio ilichorwa na jamii ya watu waliokuwa wakiishi kwa kuokota matunda na kuwinda. Kwa hiyo michoro hii ya mekundu ilichorwa kabla ya mwanadamu hajaanza kuseto katika eneo moja. Ni kipindi ambacho mwanadamu alikuwa akiishi ambapo alikuwa hajaanza kutumia zana kama za chuma katika kujitafutia riziki. Alikuwa anawinda kwa kutumia mikono yake, na alikuwa anaishi kwa kula nyama, matunda na asali ambayo ni mazao ya nyuki. Kwa hiyo michoro hii mekundu ambayo tutaenda kuiona ndio ya kale zaidi, ilichorwa na watu wa jamii ya wawindaji na waokota matunda. Katika nchi ya Tanzania Sandawe ndio Bushman wa huku, lakini ukienda kwa wenzetu wa South Africa kule wale wanakuta kina Khoisan.
Naye Amon Mgimwa ameeleza kuwa katika moja ya mapango yanayopatikana ni pamoja na pango la maombi ya tambiko la Mongomi wa Kolo ambalo hutumiwa zaidi na wanasiasa katika kipindi cha uchaguzi kwa ajili ya kushinda chaguzi, ambapo baada ya kwenda hapo wamekuwa wakishinda kwa kura nyingi.
Kipindi cha uchaguzi 2010, 2015, 2020 na tunategemea hata 2025 tutapata wageni wengi kama wanavyokujaga kwenye miaka yote ya uchaguzi, na wote 90% kuja 99 wanaokuja hapa wote wamechaguliwa kwenye nafasi walizokuwa wanapambania. Tuna mawaziri leo hii, tuna wabunge, tuna wenyeviti wa vijiji, tuna madiwani, wote kutokana na hizi shughuli za hapa.
Nao mabondia wameeleza kufurahishwa na historia ya urithi wa duniani baada ya kuiona michoro hiyo ya mapango ya Kolo, huku bondia raia wa Afrika Kusini akisema amefurahishwa kupata nafasi ya kutembelea michoro
Ndio maana pakaitwa Mongomi wa Kolo, maana
Kama mchungaji wa ngumi za kulipwa Tanzania, karibuni sana Watanzania Kondoa.
hiyo, kwani ni jambo atakalolivunia atakapoondoka hapa nchini.
Haya ni maeneo yenu na vivutio vya utalii, ni mali yetu, ni asili yetu.
After boxing, they did give us like a bonus to enjoy the country, to discover the country. So we grateful.
Elia Baraka, hii ni OSM TV Online.